Siku chache baada ya waziri wa nishati kukataa ombi la mgodi wa GGM la kupewa miezi 18 kujenga kituo cha kupokea umeme, Wizara ya Madini imeunga mkono kauli hiyo na kuagiza mgodi huo kutekeleza maagizo ya serikali. Kutoka mkoani Geita, Basil Elias anaripoti.
Akizungumza mara baada ya kutembelea mgodi huo, Waziri wa Madini Doto Biteko anasema.
Sasa kuna jambo ambalo tunatofautiana nao. La kwanza ni kwamba wana mshauri mwelekezi ambaye wanamchukua Afrika Kusini kwa ajili ya kuja kuwafanyia design ambayo watamlipa zaidi ya dola 400,000. Sasa tumeambia sisi kama Wizara ya Madini ambao kazi yetu ni kuapprove hayo maombi, nimewaelekeza Tume ya Madini wasiapprove hayo kwa sababu mimi na hakika tuna uwezo wetu ndani. Na ikiwa italazimika kuapprove, basi tupate barua kutoka Wizara ya Nishati kwamba katika watu tulio train huko ndani ya nchi hakuna mtu mwenye uwezo huo isipokuwa mtu kutoka South Africa. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba fedha nyingi zinazochimbwa au zinazotumika kwa ajili ya uendeshaji wa migodi zinabaki hapa nchini.
Makamu wa Rais wa mgodi wa GGM Simon Shayo anasema mgodi huo uliomba wataalamu kutoka nje ya nchi ili kuhakikisha wanajenga kituo imara ambacho kitahimili na kulinda miundombinu ya kuzalisha dhahabu.
Niseme tu kwamba haya mambo ni ya kitaalamu. Kwa hiyo swala la kwamba umeme unachukua muda gani kuingia inategemea na matokeo ya feasibility study. Kwa hiyo kama upembuzi yakinifu umeonyesha kuna mambo yanahitaji kufanyiwa kazi, hayo ni lazima tuyafikirie, lakini tunaamini kwamba kwa kuongea na TANESCO na kuongea na Mining Commission na wizara kunaweza kuwa na ufupishaji wa muda, lakini hatuwezi kufanya jambo lolote kwa
Mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel anasema wataalamu wa ndani wakipewa nafasi wanaweza.
Fursa hii ya mgodi imekuja iwe ni fursa kwa Watanzania, fursa kwa wazao na fursa kwa Afrika. Kila kitu sisi tunaonekana hatuwezi, hapana. Tunahitaji maexpert wachache na kweli iwe ni wachache, lakini turudi nyumbani tuanze kuwatumia Watanzania.
Kutoka katika eneo hili la mgodi wa GGM mkoani Geita, Basil Elias, ITV.